Watu wa Kagio hai! Nikisema minji minji mnasema wera warie. Minji minji. Minji minji. Wera warie. Kazi inaongea Kirinyaga ama haiongei? Sinaongea. Mimi Rais, nataka kukushukuru sana kwa sababu ya ushirikiano ya serikali kuu na kaunti ya Kirinyaga. Sisi Kirinyaga tulisema tumeweka siasa kando. Sasa ni wakati wa nini? Wa kazi na maendeleo. Nikushukuru kwa sababu hii soko yetu wewe umejitolea kutufanyia expansion na tumeongea na wenye soko. Mimi nimewaweka kule kwa Kabro. Mimi ningependa tu kuomba kwa sababu ya masaa, najua wamengoja sana, sitaki kuongea sana. Your Excellency, nataka kuomba. Huyu mwa contractor alikuwa amesema ni mwaka na nusu. Mimi nataka kuomba Your Excellency, hii soko wakifanya usiku na mchana, hii soko itamalizika na miezi 6 ama 7. Hivyo ndo ningependa kuomba. Nitarudia Your Excellency. Hii soko walikuwa wamesema kama mwaka moja, mwaka moja na nusu. Mimi naomba contractor ambiwe afanye kazi usiku na mchana, kwa sababu tuko na stima na tunaweza ongezea. Ndio hii soko imalizike na miezi 6. Imalizike na miezi 6. Ni wangapi wanasema imalizike na miezi 6? Ya pili, Your Excellency, mimi ningetaka kuombea watu wa Kagio. Ile maji ulifungua pale iko upande wa Mwea. Hapa kwa barabara ndio boundary. Upande huu ni Ndia, upande huu ni Mwea, na maji iko hapo katikati. Mimi ningependa kuomba Your Excellency, sio pesa mingi. Hata huyu contractor mwenye yuko hapa ama Waziri Alice ama PS Singa anaweza fanya hiyo kazi, sio kazi kubwa sana. Avukishe maji itoke upande huu ingie upande huu, ndio tuweze kuvuta maji upande wa Ndia upande mwingine. Your Excellency, ya mwisho, huyu mtu ambaye amepewa kazi hapa, mimi nishaimwona tena, alikuwa huko upande wa Kutus. Yeye ndiye aliweka lami under Kenya Urban Support kutoka kwa ofisi yako kule Kutus. Mimi ningeomba ukiangalia Kagio, kwa sababu sasa soko itakuwa maridadi sana, lakini ukiangalia barabara huku Kagio, ukiingia ni matope tupu. Mimi Your Excellency, pesa zangu hazijatosha lami, pesa zangu zinatosha tu mara. Mimi nataka kukuomba kilomita 3-4 upande huu, kilomita 3-4 upande huu, tuweke lami Kagio yote. Mimi nitakusaidia hapa mbele kumalizia na kabro. Atwekerere lami na mwetekera na tujibu tu leo, Your Excellency, ujibu tu saa hii, ndio sasa watu wa Kagio watulie, na mimi nikuwe najua mahali nitakuwa nafuatilia. Your Excellency, mimi sitaki kuomba maneno mingi, hiyo ingine tunapangana, na mimi najua hata huko Industrial Park sitima itafika, lakini hizo maneno nimekuomba saa hii Your Excellency, ukijibu roho zetu zitulie. Asante.
Ni mtihani hawezi kuniangusha, si ndio? Kwanza nimekubaliana na yeye. Hiyo wera warie, mimi niko hapo, si ndio? Mimi nataka niwaulize, si nyinyi mmetupatia kazi sisi wote? Si MCA ako na kazi, si mbunge ako na kazi, si senator ako na kazi, si gavana ako na kazi, si mimi niko na kazi? Wakati wa uchaguzi sisi wote tutakuja hapa, si ndio? Nyinyi mtaniuliza soko tulikuuliza iko wapi, nitawaonyesha siku hiyo. Nikakuja hapa mniambie stima tulikuambia ututafutie iko wapi. Mtakuja kuniambia mambo ya kilimo, mtakuja kuniuliza mambo ya masomo ya watoto wenu, Na mimi nitakuwa na majibu siku hiyo. Si kila mtu afanye kazi yake jameni? Si nyinyi ndio mtaamua baada ya miaka 5? Na ule mtu amefanya kazi mzuri anaendelea, ule mtu amezembea kazini atembee aende nyumbani, si ndio? Ya pili, huyu muungwana mama amesema, lakini wewe Ann, wacha nikufundishe vile ya kupanga hii maneno. Sasa kama maji iko ng'ambo hiyo na unataka ivuke ng'ambo hii, ungesema Bwana Rais, hiyo maji iko pande hiyo, wacha ikuje kwa hii soko. Si ikifika kwa hii soko itakuwa imevuka, si ndio? Sasa nimekubali hiyo maji iko pande hiyo, wewe Bwana Hinga na Alice mfukishe maji kutoka ng'ambo ile, huyu contractor afanye hiyo kazi, maji ivuke. Maji ikishavuka hapa, tutaendelea na kazi. Tumekubaliana? Si tutumie hii soko kuvuta maji kutoka pande ile? Hiyo ni namna hiyo. Alafu tayari ukiuliza GK, GK yuko hapa, mbunge wa hapa. Huyu GK ndio chairman wangu wa mambo ya transport katika Kenya hii. Huyu na mimi na GK tayari tumepangana na tayari tumeweka milioni 100 ya barabara zenu za hapa hii Kagio, hiyo barabara ndogo ndogo, na ikikwama isipotosha, mimi nitawaongezea pesa ingine mpaka barabara za hapa Kagio iwe imenyoroka. Na wewe Ann, na sasa huyu muungwana ambaye ana GK, mfuatilie hiyo maneno, kwa sababu hata contractor wa kufanya hiyo kazi tumepata, ambaye atakuja kufanya kazi hiyo Kagio. Tumeelewana jameni? Si mtaratara inaendelea namna hiyo? Wacha sasa nimpatie huyu muungwana GK atusalimie.
Kagio hoye! Ruto hoye! Ruto hoye! Kindiki hoye! Nĩmũkenete andũ a Kagio? Mumefurahia rais kufika hapa. Rais, asanti sana kwa kututembelea hapa Kagio, na tunashukuru ya pesa ya kujenga soko mahali wote wa biashara watakuwa wanafanyia kazi. Nyaga, juzi ulikuwa hapa.